Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates, na hii ni Global TV. Sasa kufuatia kuungua kwa soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 11 Julai mwaka 2021 ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, lakini pia na wafanyabiashara wa soko kuu la Kariakoo kufuatia hasara kubwa iliyotokana na kuungua kwa soko hilo usiku wa Julai 10 mwaka 2021. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kufanya ukaguzi wa kina ili kujua chanzo cha moto huo. Amesema soko kuu la Kariakoo ni soko kubwa jijini Dar es Salaam ambalo lina mkusanyiko mkubwa wa wafanyabiashara, na kuteketea kwa soko hilo kutakuwa kumesababisha hasara kubwa kwa wapangaji, lakini pia kwa wamiliki wa soko hilo kongwe nchini. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema soko la Kariakoo licha ya kuajiri wafanyabiashara wengi zaidi, lakini ni kitovu cha wafanyabiashara nchi za Afrika Mashariki. Hivyo tukio hilo si hasara tu kwa wafanyabiashara, bali hata kwa serikali. Lakini pia wakati huo huo, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pole kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Martin Shigela na Jumuiya ya Kiislamu ya Tanzania kufuatia kuungua moto kwa bweni la shule ya sekondari ya Kiislamu ya wasichana ya AT Town inayomilikiwa na taasisi ya Kiislamu iliyopo Mji Mpya katika manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya kuungua moto kwa shule zinazomilikiwa na jumuiya ya dini nchini. Hivyo ameviagiza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jumuiya hizo kutafuta vyanzo vya matukio hayo na kuyadhibiti ili matukio ya kuungua moto kwa shule yasijirudie. Mimi ni Timothy Mali, Mr Updates. Kwenye Instagram ni Timothy_Mali na hii ni Global TV.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.